Tupunguze gharama ya, tupunguze gharama. Ngojea. Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu. Kwanza tupunguze gharama ya
Woi, woi, woi. Okay, what's up everybody? Ogadi tap. Hebu ngoja kidogo chege, kidogo tu. They just threw a shoe at the president in Kehancha. Ay, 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 ay. Wololo. Kama ile time yenye president alikuwa Isiolo, ile kuchant ile ya ndio ilifanya ile wolololo. Hey! Hamuogopi? Guy. Haki tumefika wapi? Wolololo. Okay, that was uncalled for. Haya, wacha tungoje tuone kutaendaje. Omosh, wamerushia president kiatu akitoa speech Kehancha. No nimeona tu ay, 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 ay. Woi, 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 woi. Guys, guys, guys. Woi. Haki makosa imefanyika. Guy, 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 guy. Haki mimi nawasikilia. Woi, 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 woi.
My people, President Ruto, mumeona venye amegongwa na kiatu huko Migori? Amegongwa na kiatu kwa kichwa we wakati alikuwa anatoa speech. And let me tell you, people are literally tired of him. That is a greatest sign that watu wamechoka. Na imagine ni Migori, we are talking of Migori. Anywho's, aluta, aluta. Let's continue watching. Watu 10 bila break, chop rice, chop rice.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mobali nanga
Atali ya mama yake kama naye.
Ne bannange.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Akawumbi k'embooko.
President Ruto was addressing Migori resident in what he called development tour in Migori County. But when he was busy addressing them in a rally full of people, somebody decided to throw his shoe at him. Good luck, he was able to block the shoe. So I'm asking myself, if it was a dangerous weapon, something like a bomb, something that can hurt him, what could have happened? Kenyans, even though we don't love Kasongo, we want him to go. It should not be like that. We need to wait until his time. We said him home honorably through our vote, but let us not go to that extent. I always tell you people, we have a country to defend. If you hurt Kasongo, if you do something bad to Kasongo, what will happen? We have to protect him. So whoever has done it, it is not good, it is not advisable, and Migori people, don't repeat that. Let us wait 2027. I know we are frustrated, we are tired of him, but we gave him a date of 5 years, which is almost expiring. So let us wait until that day we send him home.
Tumetenga viatu milioni 1. Kwanza tupunguze gharama. Sasa wewe my friend, unanirushia manzi yako.
Watu wa Migori, shauri yenyu. Hii wiki msivae viatu za mtumba. Unajua unapata kuna viatu ya mtumba left ni 43, right ni 45. Haya haya. Wanatafuta yule mtu ambaye alirushia president kiatu. Wanasema jamaa ni shujaa. Hey. Yaani watu wa Migori hamuogopi president. Yaani mnarushia hao president kiatu kuvua nao samaki. We saizi Faruku anaenda kipima kila mtu. Watoto walikuwa kwa event wamefungiwa nje.
Kama hauna kiatu nakwambia.
Mwenye alikuwa anarushia president kiatu, we ni fala walai. Sasa ulikuwa unarusha ya kazi gani? Ulikuwa unairusha ya kazi gani? Yaani hujui kurusha kitu. Bro, unarusha ya kazi gani? Imetusaidia nini? Okay, imetusaidia nini?
Yani Wakenya wamechoka na rais hadi Mkenya anatoa kiatu kwa mguu yake anapiga president naye kwa uso akiongea. It happened today in Migori. I think penye imefika as a country, I think there is a curse upon this guy because everything he does inaenda kombo completely. Everything he touches ina crumble. Alikuwa ameenda Nyanza kucounter Matiang'i for being in Kisii Nyanza for that one day, hiyo crowd aliona. Sasa akafikiria aende Luo Nyanza akaunte Matiang'i. Sasa what is trending, hata si ile project alikuwa ameenda, ni mtu anatoa kiatu kwa mguu anarushia president akiongea, anamgonga kwa uso. I may not like that because that is disrespect. We should not go that road as Kenyans. But myself, I said there is something following this guy. There is a curse upon this guy. I'm not expert of curses, but because we have never reached there. Hata na MP amewahi kuwa amedharauliwa na watu, watu hawamsikizagi, but mi sijawahi sikia MP ametolewa kiatu na mtu akagongwa uso. I have never. Mimi sijawahi sikia. But a whole president, mtu anatoa kiatu anamgonga naye uso akiongea huko Migori. I don't know what is happening in our country. I was talking to my friends in Rift Valley because that's where I come from. Wenye wanatoka hiyo side kwa president na huko juu kabisa. Wakaniambia there's some elders sometimes back walisema there's something wrong with his presidency. There's a very big thing, there's a very big something. I mean a curse or something on this guy. I don't know what he did because it's not even atuseme at Gen Z. Gen Z wamekuja nyuma, but even before Gen Z, what he was doing after alichukua president, mpaka mimi nashangaa before achukue president, kuna sacrifices alikuwa amefanya kweli ambazo maybe zinamfuata. I mean, I don't understand because you have never reached there. Watu hawapendwi, watu waimfanya blunder. Mpaka Moi hakuwa ifika hapo, watu walikuwa wanasema sijui ni mbaya. Migori mtu anatoa kiatu unaonga president nayo, surely that is disrespect. But I think there is something with this guy and we will see even more before 20. I don't understand what is wrong with I don't understand what is wrong with hii ufalme. Mimi sijui hii reign yake, I don't understand. Every project amejaribu kuanza, it has gone down. Every project akianza, kama sijui ni sijui Adani whistleblower, sijui anajulia wapi, inakuwa brown. Ikienda finance bill, people are killed. Yeah? Akienda sijui UDA, sijui ODM maja, UD, ODM inaanza kukatika katikati. There is energy against this guy. That one I can tell you.